Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na sakata zima la kitu ambacho kimetokea kwa upande wa familia ya Rayvanny, msanii kutokea katika lebo ya WCB, namzungumzia Vanny Boy. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny bwana from kitambo sana, yani since day one alikuwa na mpenzi wake ambaye ameishi naye kwa muda mrefu sana, na pia vile vile wamepitia mambo mengi na wana mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Jaden. So kitu ambacho bwana kimetokea bwana ni kwamba kuna kipindi Rayvanny akakorofishana na mpenzi wake, and then kwa muda kidogo tukaona Rayvanny yuko kimya, yuko single, na pia vile vile Fahyvanny na yeye pia alikuwa yuko kimya, lakini hivi karibuni ni kwamba kuliibuka hizi tetesi baada ya vitu ambavyo vilitokea na video zilizovuja, ambapo video hizo bwana zilikuwa zinamuonyesha Rayvanny akiwa kama vile katika mikao fulani vya kimahaba na PAULA binti wa Kajala, and then baada ya hapo ikaleta mzozo mzito kweli kweli, na kisha tukaona mpaka mahusiano pia ya upande wa pili ya Harmonize na Kajala yakaisha kwa sababu hiyo, ambapo sababu mojawapo ilikuwa ni kwamba Harmonize alikuwa pia anataka kudate na PAULA ambaye ni binti wa Kajala ambaye tayari kwa kipindi hicho alikuwa yuko katika mahusiano naye. So baada ya hayo yote ndipo tukagundua kwamba baada ya zile conversation kuvuja na zilivujishwa na Rayvanny, kwa hiyo tukajua kabisa moja kwa moja Rayvanny ndiye ambaye yuko katika mapenzi na PAULA kwa wakati huo, na mpaka leo hii watu walikuwa wanafahamu hivyo. Sasa kitu ambacho kilichokuwa kipo ni kwamba yeye mwenyewe Rayvanny alikuwa hajawahi kuonyesha wazi kwamba yuko karibu, yuko na mahusiano hayo na PAULA, lakini siku ya jana ndipo alipoamua kudondosha bomu kwa Instagram baada ya kuweka posti ya PAULA katika ukurasa wake katika page yake ya Instagram bila kuweka caption yoyote, lakini watu tayari wakawa wamesha conclude moja kwa moja kwamba Rayvanny alikuwa anamaanisha nini. So ni kwamba kuna posti imepostiwa ya picha fulani hivi ya PAULA akiwa amepiga magoti, na ilikuwa ni photoshoot fulani hivi kali sana, alafu Rayvanny aliiweka tu hiyo post afu kisha akaflash. Sasa hii bwana ikaja ikaleta mzozo kwa sababu hii post pia vile vile tumeikuta katika Insta story ya PAULA yeye mwenyewe pia Instagram, ni kwamba aliweka katika Insta story yake baada ya kuona kwamba amepostiwa na Rayvanny. So baada ya yote hayo kutokea, watu wamekuwa wakizungumza mambo tofauti tofauti, ambapo watu wengi sana wakawa wanasema kwamba kumekucha, Rayvanny kaamua aposti kabisa mtoto. Sasa FAYMA akiona hivi anajisikiaje jamani, na wakati alikuwa anapostiwaga yeye. Sasa ukumbuke tu kwamba FAYMA bwana alishawahi kujitamba kabisa kwamba wao hawatakuja kuachana kati yake yeye na Rayvanny, lakini ndio hivyo tena mambo yamekuwa chembele. Kwa sasa hivi ni kwamba waelewani na mahusiano yao yameishia hapo, na kwa sasa ndio hivyo tena PAULA ndiyo yuko na Rayvanny. Naona kabisa kwamba kama vile Rayvanny ameamua aweke mambo wazi, kwa hiyo it's official kwamba ana data na PAULA Kajala. Sasa tokea siku ya jana ni kwamba mpaka leo hii kwanza kabisa hiyo posti, kwanza watu wamekuja wakaweka maoni yao mengi sana. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation ya Rayvanny kuweka wazi. Kwa huyu hapa anaitwa Idi 729 amesema kwamba kila kitu ni muda tu, kiko wapi? Maana Makonde alijitia kwenda mpaka polisi. Of course huyu anazungumzia ile situation ambayo ilikuwa imehappen kwamba ilifikia kipindi fulani hivi wakati Rayvanny anatakiwa kuchukuliwa hatua, walikuwa wakidai kwamba PAULA ni mwanafunzi, kwa hiyo ikabidi Harmonize mpaka aende polisi, lakini kwa sasa hivi ndio hivyo tena, mambo yamekuwa wazi kabisa na mambo yanaendelea. Huyu hapa Nana Mami the Brand amesema kwamba lakini wala hayanogi kama ya FAYMA, hawana picha ya pamoja, aposti bila caption, atamwacha tu. Huyu ameandika hivyo. Official 346 amesema kwamba bwana, kutesa ni kwa zamu na zamu ya PAULA itaisha, itaenda kwa mwingine. Huyu hapa mwingine anaitwa Tudius Gibson amesema kwamba bwana dai bwana huko faster kinoma. Huyu hapa mwingine anaitwa Mubeto amesema kwamba bwana kiki yao ishabuma sasa. Amesema hivyo. So hivi ni vitu ambavyo vinaendelea, kila mtu amekuja kuweka maoni yake, lakini kwa upande mwingine sasa ni kwamba katika page nyingi sana za udaku huko Instagram watu wengi sana wamekuwa wakiposti picha.
Watu wamekuwa wakiposti picha za Rayvanny pamoja na Rayvanny kama vile wanasema kwamba Rayvanny sasa hivi yuko katika wakati mgumu. Kwa mfano kuna picha hapa imesambaa ikimuonyesha FAYMA akiwa yuko na mwanae pamoja na Rayvanny, alafu akaandika kwamba una lipi la kumshauri FAYMA maskini, na alibadilisha hadi dini ili aolewe na Rayvanny, lakini wapi? Una lipi la kumshauri? Yani watu wanaulizana kwamba je, wanamshauri nini Rayvanny, kwa sababu inasemekana kwamba Rayvanny alipelekwa mpaka nyumbani kwa kina Rayvanny kule Mbeya, na pia kulikuwa kuna process mpaka za kubadilisha dini ili ndoa ipate kufungwa, lakini ndio hivyo tena mambo yamevurugika. Kwa hiyo huyu hapa anaitwa Kibumo Winesh 2021 amesema kwamba bwana alijionaga yule dada na mshauri PAULA kwa kuja kumkumbusha cha peke yako ni kaburi tu, vingine vyote tuna share. Huyu hapa mwingine amesema kwamba huyu ni Mwaki Msafi, amesema kwamba aendelee kuuza keki, sijui browse, ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Lopez Musango amesema kwamba aende tu kwa mganga. Huyu hapa anaitwa Enge Kidoti amesema kwamba Mungu amtie nguvu, kwa kweli roho inamuuma, utafikiri kitu gani? Na huyu hapa Mama Tina 07 amesema kwamba bwana apambane tu na kazi, wenzetu huwa wanatusahau sana, wengine tumebadili hadi ukoo, ila wapi. Huyu hapa anaitwa Blandina Official amesema kwamba bwana kuna maisha mengine baada ya mahusiano. Bobby X 69 Msafi amesema kwamba akafanya mambo yake basi. Kuna mtu hapa amesema, huyu hapa anaitwa Jose Mpiri amesema kwamba bwana kama vipi amrudie muumba wake. It's Breezy amesema kwamba la kumshauri arudi kwenye dini yake na amuombe Allah asamehe makosa yake na avute subra, na mitihani ya dunia ipo siku Allah atamnyoshea njia. So hayo ilikuwa ni maoni ya watu wakiwa kama vile wanampa ushauri Rayvanny baada ya Rayvanny kuamua ku move on. Yani ndio kitu ambacho kimetokea, ni kama vile officially kwamba Rayvanny ameamua a move on na sasa hivi yuko katika mahusiano na binti wa Kajala PAULA. So PAULA yeye sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu kuna kitu ameandika, sasa watu wakashangaa kama vile wamejiuliza kwamba alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu ameweka kama vile fyonzo, yani ameandika MXIFU kibao akiwa anamaanisha mxiu. Hii mxiu ni kama mtu amefyonza, yani ndio hicho kitu ambacho kimetokea. So watu wanaanza kujiuliza kwamba kwa nini binti ameandika hivyo. Kuna mtu hapa akaja akasema kwamba huyu naye kashaliwa na mjomba Nchumali, atulie busu la nini kama pipi keshachezewa. Huyu mwingine amesema kwamba matokeo yametoka. Huyu hapa anaitwa Husna Bakari amesema kwamba huyu amefyonza kwa sababu matokeo yametoka. Of course matokeo ya form 6 yametoka, na of course kama tunafahamu, kama unakumbuka vizuri ni kwamba tunajua kabisa kwamba huyu PAULA alikuwa anaenda sawa kabisa na binti wa Mona Lisa. Kipindi kile walimaliza pamoja form 4 and then yeye akafeli, lakini binti wa Mona akafaulu. Na and then baada ya hapo yeye ndo hivyo, hatujui kwamba nini kinafuata kwa upande wake, lakini kwa upande wa binti wa Mona Lisa tunaona kabisa kwamba binti nasikia amepata tena division 1 form 6, kwa hiyo anaendelea na chuo. So labda amefyonza kwa sababu hiyo, watu wamehisi hivyo, lakini all in all bado hatuja conclude kuhusiana na hilo. Lakini kuhusiana na mahusiano ndo hivyo tena, it's official, Rayvanny yuko na PAULA, FAYMA yuko single, Harmonize naye pia yuko single. Kuna mikasa kibao na muandama kwa sasa, lakini tutakuletea zaidi update. Kuwa karibu na channel yetu, hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.